Watu wanasema kwamba Aaron Ramsey ndio amemuua Pope Francis. Najua unajiuliza Aaron Ramsey amemuuaje Pope Francis? Fanya hivi, subscribe ndo nianze kukuelezea ni aje. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe. Watu wanasema kwamba ile laana ya Aaron Ramsey tena imerudi. Najua unajiuliza ni laana gani? Kuna watu ambao wanasema Aaron Ramsey ana laana, na hii laana ya Aaron Ramsey ni ya kuua watu wakubwa duniani, serikalini, kwenye anga ya muziki, filamu na anga zote, watu wakubwa. Aaron Ramsey alikuwa mchezaji wa Arsenal. Ramsey alikuwa mchezaji wa Arsenali na nchi ya Wales. Alifungia Arsenali mabao 79, akafungia Wales mabao 25. Kati ya hayo mabao yote, mabao 25 yale ambayo Ramsey alifunga, kuna mtu mkubwa ambaye alifariki dunia. Kwa mabao 25 ambayo Aaron Ramsey alifungia Arsenali na akafungia Wales, kuna watu wakubwa serikalini duniani walikufa. Na inasemekana kwamba pia ile kasi imerudi. Inasemekana kwamba Aaron Ramsey ile kasi imerudi na amefanya Pope Francis amekufa. Vipi? Majuzi Aaron Ramsey ameappointiwa kukuwa manager wa timu ya Cardiff.
So Omar Riza, the Cardiff City manager, has been sacked by the club. Aaron Ramsey will lead the club for the remaining 3 games of the Championship season.
The moment Ramsey aliappointiwa kuwa manager wa timu ya Cardiff, Pope Francis alitangazwa kuwa ameaga dunia. Sijui kama unakubaliana na hiyo, lakini kabla tuongelee hiyo, nataka nikusomee baadhi ya mabao ambayo Ramsey alifunga watu wakubwa wakakufa. Mwaka wa 2011 tarehe 1 Mei, Ramsey alifunga bao, Osama bin Laden akakufa. Mwaka 2011 Oktoba tarehe 2 Ramsey alifunga bao, Steve Jacobs akakufa. 2011 bado mwezi wa 11 Ramsey alifunga bao, Gaddafi akakufa. Mwaka 2012 mwezi wa pili Ramsey alifunga bao, Whitney akakufa. 2013 Ramsey akafunga bao, Paul Walker ambaye alikuwa ni mcheza filamu actor akakufa. Mwaka 2014 Ramsey alifunga bao, Robin Williams akakufa. 2016 Ramsey akafunga bao, David Bowie akakufa. 2016 tena Ramsey akafunga bao, Alan Rickman akakufa. Ramsey akafunga bao 2016 tena Nancy Reagan akakufa. Wale watu wote ni watu wakubwa serikalini, cheza filamu kila mahali. So watu wanasema Ramsey hakukuwa mwepesi wa kufunga mabao, hakufunga mabao sana, lakini kila alipofunga watu wakubwa walikufa. Lakini mimi najiuliza sasa, hii ya Pope Francis imetoka wapi? Watu wanasema Ramsey anaappointiwa kuwa coach wa Cardiff. Mnajua Cardiff iko pale Championship England. The moment anaappointiwa kuwa coach, interim coach wa Cardiff, Vatican inatangaza kwamba Pope Francis ameaga. Watu wanasema hiyo ni curse ya Aaron Ramsey. Mtazamaji wangu, nataka pia uniambie unakubaliana na hiyo ama hiyo ni sadifa ama mnasemaje, coincidence tu, wana mapoint alafu yanakufa. Zile mabao zenye alikuwa anafunga ilikuwa coincidence ama ni ukweli? Ramsey akifanya kitu kikubwa mtu anakufa. Make sure kwamba una subscribe, mambo ikuwe sawa sawa sana. Ukitaka kupata more videos ya entertainment na sports, subscribe. Peace.